Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amesema anasubiri uamuzi wa mahakama kuhusu wabunge 19 wa viti maalum waliofukuzwa wanachama na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Dr. Tulia Ackson amesema wabunge hao wataendelea na ubunge mpaka pale uamuzi wa mahakama utakapotolewa.
Kwa mujibu wa katiba yetu, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama. Hivyo katika nchi yenye kuongozwa na misingi ya sheria na kuheshimiana kati ya mhimili mmoja na mwingine, bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake inalazimika kusubiri.
Wakati akitoa maelezo kuhusu wabunge hao ambao walivuliwa wanachama na CHADEMA, amesema kuwa wamepata taarifa kutoka kwa wabunge hao na tayari wameshafungua kesi Mahakama Kuu ya kupinga mwenendo wa kuvuliwa wanachama na Kamati Kuu na baadaye Baraza Kuu kukataa rufaa yao. Wakati akitoa maelezo kuhusu wabunge hao ambao walivuliwa wanachama na CHADEMA, amesema kuwa wamepata taarifa kutoka kwa wabunge hao na tayari wameshafungua kesi Mahakama Kuu ya kupinga mwenendo wa kuvuliwa wanachama na Kamati Kuu na baadaye Baraza Kuu kukataa rufaa yao. Sambamba na hayo, spika amekiri kupokea barua pande mbili ikiwemo ya CHADEMA ambao walimtaarifu kuhusu kuwafukuza wanachama wabunge hao 19 viti maalum na barua nyingine ya wabunge ambao inaeleza kuwa wamefungua kesi mahakamani kupinga kitendo hiko. Mnamo Novemba 27, 2020, Baraza Kuu la CHADEMA lilifanya kikao jijini Dar es Salaam juu ya maamuzi kuhusu masuala ya kinidhamu kutupilia mbali rufaa ya wabunge hao kupinga uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho ya kuwafukuza wanachama wabunge hao, jambo lililopelekea aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA na mbunge wa viti maalum Halima Mdee kusema kuwa kilichofanyika ni uhuni wa kiwango cha hatari.